Tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa kutukalisha toka juzi na leo tukakusikia.
Tunaomba utulivu.
Mheshimiwa Waziri, mimi nisifute mambo mengi maana bado nitaongea na wewe ili tu nipoteze nimalize. Mimi nimekuwa nina hukumu 2012, lakini imekuwa ni fimbo ya kupigia watu. Watu wanaingilia kwenye eneo langu na hukumu ipo. Huyu baba hapo ni shahidi. Wanafeka shamba langu, wanatoa barabara, wakinunua sehemu kwa walinunua hivyo. Kweli Baraka alisimamia kwa mkoa wa wilaya akiwaita waje. Mpaka sasa hivi juzi, Mheshimiwa Waziri, yani nipoteze ni haraka mwingine aende, taenda kuongea kule. Walifeka shamba langu na kutoa barabara pande zote.
Nani aliyofyeka? Nani aliyofyeka?
Waliitwa
Nani?
wakina nani, huyo dada anajua, nimempa. Wakina askari kina wote wameitwa hapa.
Nani anajua? Wewe unawajua?
Tuishie kumsikiliza.
Ehe, na kina nani walivamia eneo lake?
Ni eneo la familia, kwa hiyo waligawana, lakini sasa inaonekana kuna eneo la barabara limetengwa kwa ajili ya barabara. Mama sasa ndo anazuia, ndio hilo linalolalamikiwa watu kwamba watu wasipite pale kwenye eneo la kwake. Lakini pia ofisi ya kamishna kwa upande wa jiji walituma maafisa ardhi kwenda site kwa ajili ya
Nimba kwanza nimalizie. Mheshimiwa, naomba nimalize.
Haya, malizia.
Mimi dada, usikwanza huyu dada kanifukuza juzi.
Malizia jambo lako usiende kwa dada.
Namalizia nyamaze. Mimi kitu nachongea, mimi sikutaka maneno. Nilikuja nikaenda kwa waziri, wewe ule mwenye Silaha akaniambia, akasoma. Tukaambiwa mkubwa huyu hakatusaidie, hakutusaidia. Nilipambana pale kwao mpaka nimechoka. Nikaja kupata silaha kule Ungali Mtegi. Nadhani hata picha yangu imetokea. Silaha akasoma hukumu akasema
Sasa dadangu, sasa hivi unataka mimi niko hapa nikusaidie?
nataka sasa mimi nimechoka kupelekwa kwenye shamba nao. Nataka wewe mwenyewe unipe kamati ya kwenda kuangalia mambo yangu. Sijapewa.
Sasa fanya hivi dadangu. Sasa hivi hapa nenda kwenye banda la ardhi pale. Mimi nakuja pale.
Sawa, tutakuja kuongea. Yaani na tena mume wangu kauza mashamba yote, sina chochote.
Nenda banda la ardhi nakuja mwenyewe pale. Nenda banda la ardhi na mimi pale.
Nakuja, asante.
Haya. Haya, wewe dada utamalizia wewe kaka. Kaka, nimesema huyu ni wa mwisho. Mtu mzima tukisema hivyo uelewe.